Umetimia mwaka mmoja sasa tangu mashambulizi ya kigaidi kwenye soko la Krismasi jijini Berlin, Ujerumani, ambayo yaliua watu 12 na kujeruhi wengine kadhaa. Wajerumani wa dini zote wamejitokeza kwenye eneo hilo kuwakumbuka wahanga. Jamaa na manusura wengine wamekutana na kansela Angela Merkel ambaye serikali yake inalaumiwa kwa jinsi ilivyomchukulia mshambuliaji. Rais Trump wa Marekani ametangaza kile anachokiita mkakati wa Marekani Kwanza. Hotuba yake ya kutangaza mpango huo imekosolewa vikali na China kuwa ni akili za vita baridi baada ya kuitaja China kuwa hasimu mkuu. Trump anataka kurejesha anachosema ni heshima kwa nchi yake kiusalama na kimaendeleo. Mwanahabari wa Kijerumani Melissa Tolu ameachiliwa kwa dhamana nchini Uturuki hivi leo. Alikuwa anashikiliwa kwa tuhuma za kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi na pia kuchapisha propaganda za kundi hilo.
Serbest kalmış.
Hata hivyo, mwanahabari amezuiliwa kuondoka Uturuki ambako raia wengine wanane wa Kijerumani bado waendelea kushikiliwa mahabusu.
Zor 8 ay geçti. Ardından.
Makamu wa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ndiye sasa mkuu wa chama tawala ANC. Hii ni baada ya uchaguzi wa chama hicho hapo jana ambapo alimshinda wa kura chache Nkosazana Dlamini Zuma aliyewahi kuwa mke wa Rais Jacob Zuma. Sasa Ramaphosa ana uhakika wa kumrithi Zuma kwenye uchaguzi wa hapo mwakani. Na viongozi wakuu wa jumuiya ya IGAD wamekutana kuzungumzia utekelezaji wa mpango wa amani wa Sudani ya Kusini.
This forum is a South Sudanese process, a process through which above any and all other interests, whether those of individuals, the group, or the tribe.
Mkutano huo uliofanyika Addis Ababa ulizongwa na tuhuma za waasi kwamba majeshi ya serikali yameshambulia vituo vyao.
This is a responsibility we
IGAD inataka pande zote husika kuanza mara moja ya kutekeleza makubaliano ya mwaka jana, lakini hadi sasa wameshindwa kupata mwafaka.